Matumaini yangu unaendelea vizuri, na kama mambo hayaendi sawa sasa hivi kwa upande wako, naomba nikwambie ya kuwa usijali, yote tunayopitia ni kwa muda tu. Ukiamini katika Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Kwenye mic naitwa Rami Ramsey Mshua. Karibu sana tujifunze maisha kupitia watu, kupitia historia za watu tunaweza kutatua yale yanayotusibu au kupata mwanga wa nini kifanyike kwenye maisha. Na leo tunasimulia baadhi ya mikasa kwa lengo la kujifunza na Bwana Geoffrey Kusila, ambaye huyu ni mtoto wa zamani wa waziri wa mawasiliano na uchukuzi, ambaye pia ni mkurugenzi wa Kusila Bar and Lounge, ambao hawa wanajihusisha zaidi na uuzaji wa nyama ya pork ani nguruwe pamoja na huduma nyingine nyingi. Lakini kabla ya kufuatilia mikasa hii, naomba nikutaarifu ya kuwa Royal Oven ni sehemu tulivu na ya kipekee itakayokufanya wewe kufurahia muda wako unapokuwa sehemu hiyo. Wana mazingira rafiki kwa mteja kufurahia zaidi awapo mahali hapo. Ukifika Royal Oven utajipatia mikate safi iliyookwa kiufundi zaidi, vitafunwa tofauti tofauti, juisi za aina zote, keki kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti, vyakula vya aina mbalimbali pamoja na huduma nyingine nyingi. Royal Oven, the Bakery Masters. Karibu kusikiliza mikasa hii. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami. Geoffrey Kusila ni mtoto wa zamani wa waziri wa mawasiliano na uchukuzi Tanzania. Ni kijana ambaye tunaweza kusema pamoja na kubarikiwa maisha nyumbani kuwa mazuri, Geoffrey yeye hakuliona hilo. Yeye aliweka nguvu zake zaidi katika kujisaidia yeye na si kutegemea nyumbani. Elimu yake haikuwa ya sehemu moja, bali alibahatika kusoma hadi nchi za nje. Alianza kupata elimu yake ya msingi Dar es Salaam katika shule inayofahamika kama Oyster Bay. Baada ya hapo akahamia Arusha ambako alimaliza darasa la 7 huko. Mungu akamjalia zaidi Bwana Geoffrey Kusila, akahamia Kampala ambako alimaliza elimu yake ya sekondari. Baada ya hapo akahamia Uingereza ambako huko alimaliza elimu yake ya chuo. Lakini kutokana na uwezo wa Geoffrey Kusila katika biashara, yeye alianza biashara akiwa mdogo sana, na ana kumbukumbu ya matukio ambayo leo ametusimulia, na ametaka watu kuondokana na fikra ya kutegemea nyumbani na badala yake kutumia hiyo kama chachu ya mtu binafsi kujiongeza zaidi katika utafutaji.
Mimi utafutaji nimeanza siku nyingi sana. Na cha kufurahisha, mimi wakati mzee wangu ni waziri wa mawasiliano na uchukuzi, nilikuwa darasa la 4 nakumbuka. Na kwa sababu na hiyo akili ya biashara miaka mingi sana, pale kwetu Msasani pale tulikuwa tunakaa, nilitafuta kimeza fulani hivi, nikaanza kuuza karanga na Big G. Sasa mzee akawa anaambia bwana mwanao anauza karanga na Big G, kwa sababu mzee wangu alikuwa na baa. Kwa hiyo kutoka tu mlangoni nje ya baa pale, mimi nika meza yangu pale, si unajua wanywaji wanapenda sigara. Kwa hiyo nikawa nawauzia sigara pale. Sasa akawa anaambia bwana mwanao anauza sigara na nini na karanga, akawa anakataa. Sababu nilikuwa akisikia narudi natoa meza yangu. Sasa siku hiyo bwana akarudi ghafla. Akakuta nimekomaa pale na hesabu coins zangu pale, nauza sigara. Hapa basi mzee alikasirika akapiga teke ile vitu. Kwa hiyo mimi nilichukia mno. From that day nilimchukia sana mzee wangu. Kwamba kwa nini hataki nifanye biashara? Lakini sasa akasema wewe fanya biashara hata soma. Umeona? Kwa hiyo nimeanza kutafuta siku nyingi, yani hela nimeanza kujua siku nyingi sana.
Ukiachilia mbali uwezo wa Geoffrey Kusila katika biashara, Bwana Geoffrey Kusila ana kipaji kingine cha uigizaji. Kama ni mpenzi wa filamu za Kitanzania, natumaini utakuwa unamfahamu vizuri sana. Tamthilia ya mwendelezo kama Karma alishiriki. Lakini Bwana Geoffrey alianza tasnia ya uigizaji mwaka 2004 na filamu yake ya kwanza ilitambulika kwa jina la Security.
Mimi acting ni field yangu, media ni field yangu. Nimeanza kufanya media mwaka 2004 kama sikosei. Nilitoa movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Security. Nilikuwa nimetoa na ile Isa Musa Cloud kama nakumbuka. Ilikuwa inaitwa Security, ndio movie yangu ya kwanza kabisa kuifanya. Na kipindi kile unamuuzia muhindi. Unajua yes. Kwa hiyo tulitoa ile movie. Although muhindi kipindi kile ukienda anakulipa hela maana ataka yeye. Sasa unajua tulikuwa na njaa tena, kwa hiyo mnachukua, mnajikongoja, mnafanya movie nyingine. Nimeproduce movie nyingi kwa kweli. Na mimi ni kati ya wasanii wachache ambao nilifanya movie Uingereza. Baada ya Kanumba then nikawa mimi. Then labda wakafuata nyingine. Yeah.
Okay, sasa katika swala la acting nafahamu kuna kuwaga na vitu vingi ndani yake, changamoto nyingi ndani yake, mikasa mikasa. Nataka uniambie vitu ambavyo hutakuja kuvisahau au ambavyo isha kutokea kwenye set, yani katika tasnia
Kitu ambacho sitakuja kusahau ni nilisha produce movie yangu ilikuwa inaitwa Facebook. Ndio hiyo ambayo nimesema nifanye Uingereza.
Lakini niliyemuuzia sitaki kumtaja jina. Hizo hela mzee zilikuwa za mafungu mafungu, hata sijui nifanyaga nini. Kwa hiyo kitu sasa sahau kabisa. Yaani unaenda nakupa 20,000. Siku nyingine nakumbuka alinipaga 2500 nauli brother. Wakati mtu unamdai more than 20 million. Hiyo kitu sitasahau bro. Kabisa kabisa.
Kila mtu kwenye maisha ana matukio yake ambayo yeye hatakuja kuyasahau. Yanaweza kuwa ya kufurahisha, kuhuzunisha au matukio ambayo yanatokea kwa bahati mbaya. Nikataka kufahamu zaidi matukio gani ambayo Bwana Geoffrey Kusila hatakuja kuyasahau pindi alipokuwa Dar es Salaam.
Da, tukio ambalo naweza kukumbuka kwa mimi binafsi unajua sio tu vyombo bwana. Nishapiga vyombo vangu siku moja nikapaki gari sehemu afu nikasahau nimeliacha wapi. Kwa asubuhi nikaamka naanza kuuliza watu, bwana gari langu nimeacha wapi bwana? Kwa hiyo hiyo sitakuja kusahau.
Okay, ilikuwaje?
Vyombo vilizidi bro. Kwa hiyo nikaanza kutafuta gari langu, napiga simu kwa watu, bwana hii gari yangu iko wapi? Sasa bwana gari yako umeacha sehemu fulani wewe. Kwa hiyo ya, unajua ikabidi nilifuate bro, ndio matukio ambayo sitaweza kusahau.
Ulienda ukaichukua. Okay.
Vyombo vilizidi kidogo.
Sawa. Na biashara sasa, nataka unisimulie biashara. How did you start? And ilikuwaje mpaka leo hii Kusila it's a big platform, unajua vitu kama hivyo. Ilikuwaje, ilianza vipi mpaka hapo tufikia na changamoto ndani yake ilikuwaje?
Unajua kwanza kikubwa kwenye biashara, mimi nilikuwa nataka sana hii brand Kusila, jina la mzee wangu liwe na vitu vingi tu, sitaishia kwenye bar. Kwa hiyo nilikuwa na hii ndoto kwanza. Kwa hiyo nikaanza kuishi ndoto. Then from there nikaanza kuimplement ndoto yangu. Mfano mimi ukiangalia biashara yangu ya kitimoto nimeanza na kilo 2 brother. Kilo 2 nilianza nazo, lakini leo ni kwa mtu nikwambia nianza na kilo 2 mwingine anakataa, sasa haiwezekani. It's impossible. Kutokana na ofisi ilivyokuwa kwa kasi kwa kilo 2 za kitimoto. Lakini mpaka leo kuna mwingine hawezi kuamini, lakini mimi ninachokuambia ni kweli na inawezekana, na kijana yote ambaye anaweza, inawezekana. Kila siku mimi nasema inawezekana.
Okay.
Ni kuamua tu.
Pengine anaweza kawa anasema inawezekana afa hajui njia za kupita. Kilo 2 ilikuwaje, ukapataje banda mpaka leo hii ukajenga hiyo imekuwa kubwa?
Nilianzia Dar, nilichukua tu sehemu jiko pale MRC Mikocheni, hoteli moja inaitwa MRC. Kwa nilipochukua jiko nikamtafuta mpishi, nikawapigia nyama zangu wawili. Kwa sababu mimi nataka kufanya biashara ya kitimoto. Hebu naomba leo hizi kilo 2 mje mtry. Alafu mniambie. Kwa hiyo kweli wakaja, tukawachomea pale, tukawapikia, wakala, wakapenda. The next day nikaongeza tena kilo. Nikawapigia sheja wengine wakaja wakala wakapenda. Kwa hiyo ikaenda ikawa naongeza kilo, naongeza naongeza. Nikafika kwenye kilo 15. Kwa hiyo nikawa nacheza na kilo 15, inauzwa inauzwa inauzwa. Lakini kikubwa ni discipline. Kwa hiyo whatever napata kwenye ile nyama nauza, discipline nikawa na save hela vangu, na save hela vangu. Kikubwa ni discipline. Usipokuwa na discipline na hela huwezi kwenda brother.
Kabisa.
Never, never.
Okay.
Huwezi kwenda.
Sawa.
Yeah.
Baada ya kutoka Dar es Salaam sasa,
Kwa hiyo baada da sasa brand ikaanza kukua. Hivyo hivyo kimasiala masiala ikawa nakuwa, nikawa naweka nguvu sasa. Unajua kuna wengine sasa, Kusila siku hizi kaishio bwana, uza kitimoto bwana. Nikasema haina shida, acha niuze kitimoto. Kwa hiyo ikawa inakuwa inakuwa, baadaye nikapata akili kwamba Dodoma ni kwetu na ni mji mkuu, lazima niende na Dodoma. Kwa hiyo nikafanya effort nyingine ya kuja kupata jiko Dodoma. While Dar inaendelea. Watu wakasema Kusila utafeli kabisa kwenda Dodoma. Bora ubaki ustick sasa ndio brand imekuwa stick hapa hapa, ikabaki nyie tulieni.
Watu sasa.
Unajua kwamba ukienda utafeli huku pata yumba. Kwa hiyo ikabidi tena ni shift Dodoma. Kwa hiyo nimefungua Dodoma na Dar inaendelea. Mungu basi ikawa inaenda Dar na Dodoma inaenda. Lakini sasa hivi vitu unajua kama usimamizi sio mzuri, baadaye nikaona sasa Dodoma imekuwa kubwa. Sikutegemea hivyo. Ikabidi Dar nifunge kidogo kwa muda. Basi baada ya kuifunga nikabaki tu na jiko sasa pale, nilikuwa nipo pale LD. Nafikiri unafahamu. Yes, kwa hiyo sasa tulikuwa tuna jiko tu pale LD. Sasa mbaya kilichokuwa kinaleta shida, counter ilikuwa ni ya mtu mwingine. Na nisikufiche, sikuwa na idea ya kufungua bar. Lakini sasa malalamiko yalikuwa mengi kwa sababu counter ilikuwa sio yangu. Wanakuja wateja wangu kwa sababu bana hichi hamna, hichi hamna, hichi hamna. So ikani drive mimi kufikiria, oh, kumbe hii pia ni fursa nyingine. Japokuwa sikufikiria kabisa. Kwa hiyo ndo nikaanza kusema sasa lazima niwe na full package, niwe na bar na niwe na majiko. Naanzaje wakati bado hiyo hela kuinvest sina? Kwa hiyo then nikaanza pia slowly. Nikatafuta sehemu nikailipia, nikaanza kujenga na nikasema sasa hivi sitaki kupanga kwa sababu nikipanga nitasumbuka tena. Unajua nyumba sometimes ina shida. Kwa hiyo nikaanza kujenga taratibu taratibu. Lakini uweza mimi ilienda sijui hata iliendaje. Ukiniuliza leo imeendaje sijui. Ilienda haraka sana. Then ndo Kusila Bar and Lounge ikazaliwa.
That's so impressive.
Yeah.
Sawa. Changamoto kwenye hii biashara na nini, kuna siku ushakupata hasara, kuna watu washakuja kufanya vitu pale, au kuna siku hivyo.
Changamoto nyingi brother, hasara zipo, huwezi kukataa hasara ni biashara.
Kweli.
Na kuna mambo mengi pia ya kidunia brother. Unajua ukishakuwa na biashara kama hizi ujue vitu vipo. Havikopeki kabisa. Kwa hiyo tunapambana navyo, tutafanyaje?
Okay.
Hakuna namna. Yes.
Sawa, leo tuko kwa mama yetu. Nataka kufahamu ulikutana naye wapi, ilikuwaje mpaka hichi ambacho leo kimetokea hichi.
No, staff wangu aliniambia bana, boss, kuna mama fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Muda kidogo.
Kwa hiyo kwa sababu tuna event yetu sisi ya mwaka mmoja, nikaambia basi I think hebu tuende tukamuone mama kabla hatujafanya event yetu.
No.
At least na sisi to give back. Unajua tusichukue na sisi tutoe.
Okay.
Kwa basi na wenyewe wakasema ile wazo ni nzuri boss, tukamuone huyo mtu. Mimi kweli nilikuwa sijui hata napokaa wala nilikuwa sijawahi kumuona. Kwa hiyo leo niko mara ya kwanza.
Okay.
Lakini imeniuma sana bro. Sana sana.
Okay.
Yes.
Sawa. Na wewe umeguswa ukachukua timu kwa bora ipendeza bila timu yote.
Ndio.
Okay, sawa. Any message kwa watu wengine ambao labda wao kutoka watu wengine wana fedha, mtu anataka kuteketeza hata 500,000 bar. Any message?
Mimi message kwa vijana wenzangu ni kwamba kila kitu kinawezekana. Lakini lazima uwe lazima unajua swala la kufanya maamuzi nalo ni gumu. Yaani kijana kuamua pia ni shida. Kwa hiyo katika maisha kwanza lazima uamue. Then ukishaamua sasa ndio kila kitu kitaenda. Lakini sasa shida vijana wengi hata kuamua ni tatizo. Kwamba unataka kufanya nini, unataka kuwa nani? Kuamua hapo ndio shida. Kwa hiyo kijana lazima kwanza uamue.
Okay.
Hiyo ndio first step. Kwamba nataka kufanya kitu fulani, nataka kuwa mtu fulani. Yes.
Okay. Sawa. Na vitu gani ambavyo vinaweza vikamsaidia kijana sasa kutimiza lengo? Ukishaamua vitu gani vinaweza kumsaidia sasa kutimiza lengo?
Cha kwanza ni discipline. Self discipline mwenyewe. Kwanza mwenyewe lazima una discipline. Lazima uheshimu watu, lazima usikilize ushauri. Kwa sababu unajua kwenye mafanikio kuna mtu atakushauri. Kwenye mafanikio kuna mtu anaweza akakusaidia kwa sababu tu una heshima. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na heshima, uheshimu watu, lazima usikilize ushauri, usiwe mwongeaji sana. Tatizo la vijana wengi wanakuwa waongeaji kuliko kusikiliza. Unajua lazima usikilize kuliko kuwa mwongeaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vijana lazima wafanye kazi.
Okay.
Yes.
Sawa. Binafsi kama kijana nimejifunza ya kuwa hata kama nyumbani kuna uwezo, hatupaswi kutegemea nyumbani, bali inabidi tujifunze kujitegemea wenyewe kwa sababu hatujui kesho yetu. Pili, tunapokutana na changamoto kama vijana, tujue namna gani ya kuweza kutatua. Asante sana kwa kufuatilia mikasa hii, na imani utakuwa umejifunza na wewe kwa mikasa mingine mingi. Usiache kusubscribe Ngasa Online TV ili uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo tutakuwa tukiziachia kila siku. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Asante kwa muda wako.